Ya karibuni tena watazamaji wote wa We Technology Channel, na kwenye kipindi kilichopita tulikuwa tunaongea jinsi ya ku format picha, Kipindi hichi naenda kwenye kuinsert shape. Picha tunazo aina mbili, kuna picha za kwenye kompyuta na picha za online. Unaona, hasa kwa sababu mi kompyuta yangu kwanza hapa haina data na hakuna haja ya kutafuta picha online kwa sababu kidogo mchakato wa kutafuta picha ni mgumu online. Kwa hiyo ni vizuri uka download picha kama kawaida halafu ukaenda kuinsert. Sasa hivi naenda kwenye kuinsert shape, unaona? Naweza nika insert shape ninayotaka mimi. Let's say nachagua shape. Nikiweka kwa mfano shape labda ile pale. Unaona inavyotokea ni vile pale, unaona? Lakini pia kwenye shape kama kawaida, kama ilivyo kwenye picha, kwenye shape pia kuna format. Kwa mfano naweza nikaanza kutype vitu pale cytology. Hasa nikitype vitu mle ndani, nikichagua yale maneno, maana yake naweza nikaenda kama kwenye home, nikachagua labda font ile pale, nikaenda nikaweka all caps, nikachagua size as usual, nikachagua size kama ninavyotaka mimi, labda cytology, unaona. Lakini kama kawaida ukichagua kile kitu lazima kitakuja na format. Nikichagua hivi, nikifanya hivi, kunakuwa kama kuna vidoti fulani hivi, ila nikigusa pale hapa, maana yake nakuwa nimeichagua shape. Hapa nimechagua vitu vya ndani, hapa nimechagua shape yenyewe. Unaona kuna tofauti kati ya hivi, hata kama nikienda katika formatting na hivi, yapo tunakuwa na na shape ile ile moja, unaona. Kwa hiyo mimi naenda pale na nikiwa pale naweza nikaimove hii shape kokote ninakotaka iende, unaona. Lakini nikichagua vile pia naweza nikamove. Kwa mimi nachagua vile, naenda kwenye format. Nikishaenda kwenye format, unaona kuna kuchange zile tabia mbalimbali za hiyo shape yako. Unaweza ukazichange ukaweka gradient fill, unaweza ukaweka hivyo sawa na wewe utakavyopenda hiyo shape yako iwe. So hivi ni vitu mbalimbali. Let's say mimi nafanya iwe hivyo, naifanya iwe ndogo hiyo hapo shape, nafanya iwe ndogo, naibeba hiyo shape. Kuibeba ni mpaka kaje kale kamstari kwenye pembe nne kale, naibeba hiyo shape naiweka pale. Alafu naweza nikaenda labda katika shape fill, nataka iwe na rangi gani mle ndani. Shape fill naweza nikaenda kwenye more color, nikachagua rangi yangu fulani ambayo mimi naweza nikawa nimeipenda, shape fill. Lakini pia unaona haya maneno, ngoja niende kwanza kwenye home nione, naweza kawa na space before, remove space after paragraph. Kwa hiyo maneno pale yanakuwa yako center vile, safi kabisa. Shape fill, nimeshachagua shape fill, naenda kwenye format, shape outline, naweza nikachagua labda iwe rangi fulani pale. Lakini shape outline pia kuna more, kuna mambo ya weight huko, unaweza ukachagua iwe ngapi. Unaona bwana. Kwa mfano hiyo ni shape. Sasa naweza nikaenda tena kwenye format. Kwenye kuformat shape kuna fanana sana na kuformat picha. Unaona kuna fanana sana, ndio maana ukienda isa ni text, word art style, unaweza ukachagua maneno yako yaweje. Unaona, labda unaweza ukachagua ya vile, unaweza ukachagua maneno yako yaweje. Hiyo ni word art styles, wewe unaweza ukachagua. Alafu katika word art style unaweza ukapiga undercolor fulani, kapiga na rangi fulani ambayo unaipenda, labda let's say yeah, more fill standard. Unaona, au umependa rangi fulani ya njano, word art options, kaenda kwenye ile pale, afu kachagua fill, Kaenda kwenye njano ile pale. Mbona haitaki ku apply? Why? Ya, nikienda kwenye ile pale. So unaona nimeenda kwenye Word art options pale katika zile pale, unaona. Kwa hiyo katika format unaweza ukaona kuna kuchagua kile ulichoandika ndani na kuna kuchagua hiyo yenyewe nje. Shape fill, effect labda naweza nikaweka hiyo ile pale, iwe ile pale kulingana na wewe ambavyo utataka iwe. Unaona, kwa mfano nimeweka hiyo ni effect, lakini hizo effect pia unaweza ukaenda na ukazi adjust. Again, mambo ya text alignment unaweza ukachagua either top, middle au bottom. Mimi nachagua labda hiyo middle. Mwingine anaweza akachagua hiyo top, unaweza akachagua hiyo bottom. Unaweza usione umuhimu wake, lakini let's say shape yangu ni kubwa namna hii. Unaona? Sasa hivi hapo manake iko bottom, iko middle na pale iko top. Sasa kama hiyo shape ikiwa ndogo, unaweza usione umuhimu wa hayo mambo ya, lakini pia unaweza ukalink hichi kitu ukakiunganisha kwenye link fulani, ukakitengenezea yani hyperlink, ukakilink. Pia kuna text direction, inaweza ikawa vile au ikawa vile text direction au ikawa vile text direction options. Kwa hiyo unaweza ukachagua vile vile au vile. So let I put my default ile pale, unaona. Kuna position again ya hiyo rectangle yako iwe vile. Mimi nitai position kule juu na iwe center. Na baada ya hapo kuna text wrap options, kuna square kama kule kwenye picture. Naona text wrap option in front of text. Kwa hiyo nachagua ile pale na move vile. Text wrap options mimi nitachagua iwe ile pale. Unaona text wrap option. Nikichagua tena katika format, kuna vingine align, rotate, size, hivyo vyote tulishaviongea kule kwenye picha. Hii ni mfano wa shape moja, lakini shape nyingine zote unaweza ukaziweka. Uka insert, unaweza uka insert shape, uka insert mstari kama hivi, mstari huo mstari ukaufanyia modification sana unavyotaka wewe, ukaweka rangi fulani. Unaona, hiyo ndo jinsi ya kuinsert. Unaona, uka insert mstari kama vile, uka insert vitu mbalimbali pale kwenye shape. Unaweza uka insert vitu mbalimbali tu pale kwenye shape, uka insert shape kama ile pale. Unaona, ya si tumezoea, wakongwe tumezoea kufanya vitu kwa Adobe, lakini hata Word inaweza kufanya. Outline naweza nikaweka iwe no, ka insert vitu kama vile pale, ka insert vitu vingi vingi tu pale shape, ka insert bwana brother pale emoji. Nishakwambia wakongwe tumezoea kufanya hivi vitu kwa Adobe Illustrator, lakini tumezoea kufanya kwa Adobe, lakini hata hizi program pia zinatusaidia kufanya kitu kile kile. Kwa hiyo unaweza ka insert kitu ambacho you feel kwamba unafikiri kingekuwepo kingeleta maana fulani, uka insert shape. Na hata shape zenyewe ziko za aina mbalimbali. Ka insert shape, let's say kitu kama hiki hapa, insert, ukachagua rangi fulani pale, Alafu unaweza ukaenda kwenye ile shape ukaandika au ukaandika maandishi ambayo unayataka, original, ukachagua yale maandishi, ukaenda home, ukayaongeza ukubwa, let's say, ukaya bold, ukapiga nda font fulani ambayo umeipenda, let's say. Ukapunguza tu kidogo, sio lazima hadi upunguze sana, unaweza ukaset pale iwe 40. Unaona bwana, alafu ukapunguza ile shape vile, ukaizungusha. Kwa vitu mbalimbali unaweza ukafanya kwa Microsoft Word hapo. Tulikuwa kwenye kuinsert ni shape. Smart art pamoja na chart au screenshot hiyo hapo unaona. Screenshot. Let's say hapo maana yake umeinsert screenshot. Hivyo vitu vingine vya kuinsert, hiyo screenshot ni kama tu picha fulani ambayo unaweza ukatumia program nyingine uka screenshot uka insert, ni mbwembwe tu hizo. Vitu vingine vya kuinsert kama chart, chart iwe ina mfumo gani na iwe ni simple, unaona stacked column, yani hizi ni chart za aina mbalimbali, unaona unaweza ukazi insert na ukazifanyia formatting mbalimbali. Kwa mfano category series ile pale, ukaweka namba pale, let's say iwe 10, weka namba pale, hii ikawa ni 2, hii ikawa ni 4. Ona table inabadilika huku, unaona. Kwa hii maana ni chart ya kwenye Microsoft Excel imeingizwa kwenye Microsoft Word. Yaani hapa umeinteract program mbili wakati mmoja, na uwezekano huo upo. Unatengeneza kitu kwenye Microsoft Excel unakihamishia kwenye Microsoft Word. Unaona bwana. Kwa hiyo unaweza ukaenda uka edit hichi kitu, uka edit data katika Excel, kazi edit pale, labda ukaweka 20. Unaona, kwa mambo ndio yanakuwa kama vile pale, mambo yanakuwa kama vile pale. Hii hapa mimi naweza nikaedit tu nikaweka 2 tena. Kwa hiyo vitu ndio vinakuwa kama hivyo katika Microsoft Word kuinsert vitu mbalimbali. Lakini kwenye kipindi hichi nilikuwa nazungumzia jinsi ya kuinsert shape. Kwa hiyo ya hivi vingine hivi tutakuja kuvielezea wakati mwingine, tuko naeleza kuinsert shape.